Baada ya mapokezi haya ya kifalme katika kaunti ya Kisumu ambayo ni ngome ya kinara wa upinzani Raila Odinga wiki iliyopita, Rais William Ruto alielekea ukanda wa Pwani katika harakati za kuvutia upande wake maeneo ambayo yako chini ya himaya ya kiongozi huyo wa upinzani.
Welcome, Your Excellency.
Ziara hii ya siku 2 kaunti ya Taita Taveta ikipelekea Rais Ruto kuzindua miradi mbalimbali kama vile mradi wa usambazaji wa umeme chini ya shirika la REREC, mradi ambao unatarajiwa kuhakikisha wenyeji wa kaunti hiyo wanaunganishwa na umeme. Rais vilevile amezindua kiwanda cha kutengeneza chuma eneo la Manga linalofadhiliwa na mwekezaji wa kigeni kwa gharama ya shilingi bilioni 11, mradi huu ukitarajiwa kutoa nafasi za ajira kwa mamia ya wakazi wa kaunti hiyo wakati wa ujenzi na baadaye kitakapoanza kufanya kazi.
Tumetangaza kandarasi ya Bura Ndogo hapa. Tumetangaza kandarasi ya Mgangenyika. Tumetangaza kandarasi ya kule Maungu. Tumetangaza kandarasi ya Mwatate.
Pamoja na hayo, Rais Ruto pia amezindua miradi ya ujenzi wa barabara kama vile barabara kuu ya Taveta kuelekea eneo la Lesit kaunti ya Kajiado, hatua ambayo wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema yanalenga kubadili msimamo wa kisiasa wa wenyeji kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2027.
Hii barabara sasa lazima nijenge kwa vyovyote, ndio kulia kushoto, mbele nyuma, juu chini. Hii barabara tujenge jameni, na nimekubali sawa sawa.
Hii safari ambaye tunaenda, ambaye rais amesema Wakenya yote wako pamoja, yule ambaye atasimama kwa barabara ili azuie, tutapita naye.
Rais Ruto pia anatumia umaarufu wa baadhi ya viongozi kutoka maeneo hayo kuwarai wenyeji kuvuka sakafu na kuunga mkono serikali yake.
Mimi nawaomba kwa unyenyekevu tubaki kuunga mkono rais wetu akinyosha hii mambo, anyoshe asinyoshe.
Mheshimiwa Rais, hii ajenda yako ya kushikanisha Wakenya ni muhimu zaidi, kwa sababu kila mtu anategemea mwingine.
Zaidi ya miaka 2 kabla ya Wakenya kupata fursa ya kuwachagua viongozi wao, Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua wanatumia njia tofauti kujitafutia umaarufu. Lakini swali je, ni nani atakayeibuka kuwa kipenzi cha Wakenya? Muda ndio utakaotoa jawabu. James Mwangi, Undugu TV.